Kelele. Alafu watoto wameamka tu asubuhi, sijui wameamkia kwa nani ya watoto. Eh, yaani mimi niamka asubuhi nipike chai. Inafaa niende kwa mganda sasa hiyo mama mwenzangu ameningoja huko. Yaani hao watoto sijui wanakaa tu aje yani. Watoto vierere. Sijui wameenda wapi yani. Hao watoto wako wapi hao? Hmm? Sasa inafaa nijiandae nilikuwa nimeenda kwa vikoba huko mama mwenzangu ameningoja. Wananimwagia leo pesa niende niwanunulie hata chakula hakuna kwa nyumba. Yaani baba yao tangu akufa ameniachia vikwazo sana kwa maisha.
Aya, hii. Manze oya, eh? Yaani madhe anataka kutoka. Ah. Manze leo kwa kina Jemo na kiwasha. Kama mkora anatoka leo, niko na ka freedom. Hakuna mtu akunisimamia. Yaani manze leo na kiwasha kwa kina Jemo. Acha tu atoke. Ai manze. Ah. Kama anatoka iko fresh sana. Kina Jemo leo nakuja kuteswa.
Hmm? Yaani leo sijui atakaje kwa hii boma. Sitakuja maharibu vitu zangu yani. Sasa cheki hapa nafaa kuwa nimepalia mboga zangu hapa. Ni mboga zinaenda ndege zinakula, wanaacha ndege zinakula, wanaenda kucheza kwa wenyewe. Hmm? Kijana ni mvuta bangi, msichana anarandaranda kwa kila kona. Sijui sasa hako wapi hata. Tena chelewa na hii hasira. Acha niende tu. Nakuja niwapate watoto wanajua yaani watoto wengine sijui majirani wanakaa na watoto wazuri. Mimi watoto wangu wanasumbua hata sijui. Hao watoto wengine. Yaani ningejua singezaa watoto hawa. Yaani watoto wanasumbua, watoto sijui wanasumbua tu aje. Eh? Leo nataka tu wafanye mpaka nichelewe. Sasa nikaa hapa niwangoje niangalie wenye walitoa kwanza pesa kwa vikopo yenye tulienda last week kwanza. Hmm? Najua kuna wengine hata hawajalipa vikopo. Inafaa nijue ni wangapi nikifika naanza kudai pesa nao. Mimi mwenyewe kama secretary nafasi hii nikuwa. Sasa niangalie kwanza hawa. Mama Karanja juzi hata kutoa pesa. Hiyo ingine akasumbua kulipa. Sasa tena amesumbua kulipa. Inafaa tu tena akikuja hata tumtoto kwa mganda yetu sijui anakaa tu aje. Hmm? Hapa Mama Owino amejaribu. Sawa. Hawa watu wa Owino wanasumbua sana kwa mganda yetu. Mimi leo nataka kuwatoa tu. Ehe, unaona? Unaona sasa? Unaona hiyo maneno? Hey, mam sasa ni nini? Yaani mtu akiumwa na tumbo ni vibaya. Alafu nasema niko na mimba. Ah. Lakini mami nasikia kichefuchefu, sijui shida ni nini, alafu nasikia joto mingi kwa mwili. Lakini mam tumbo inaniuma, kichwa inaniuma mam, nasikia joto. Ai, yaani haujui nini? Eh? Hata sura huoni. Eh? Hizi ni mimba hii. Unatibika tibika ovyo ovyo, hizi ni mimba. Utaniambia mwenyewe mimba ni nani? Eh? Hii kutibika tibika mpaka ni mimba.
Mama mnasemaje? Asisteli ni aje? Ai, ndio ishaingia ama.
Sana mwingine kitu anaongelea. Sawa Diblo anaongelea nini ya ikuhusu? Okay, na mimi nakaa niko na mimba. Hebu tumia akili. Hmm? Huwezi ingilia tu kwa sauti yenye sikuhusu unaongelea sasa nini? Ona mwenyewe wote hauna aibu.
Awo, ah mama. Usijali, mambo na kulipa OC. Ah, manze mimi nitalipa eh. Niko na ganja hapa. Nalipa. Hata upime sisteli kama manze ni mimba. Nakwambia ni ya msela. Kama ni ya msela, mimi leo na deal na yeye. Namchakaza vibaya sana. Manze mimi natoa ya OC bana. Natoa ya OC.
Lakini mama, wacha tu niongee ukweli. Niko na mama, niko na mtoto, uko na nini wewe? Eh? Uko na nini wewe? Ongea haraka nitakuua wewe. Mama, shetani alinipitia sasa hivi.
Kumekucha, kumekucha.
Nimepata mimba. Niko na mimba mama. Unasema shetani? Shetani alikupitia aje? Sasa sasa shetani ikikuja hapa alafu akatazi yeye alikupitia ukaenda ukapata mimba. Utasema nini wewe mtoto? Hii mimba ni ya nani? Nataka tuende kwa hospitali tupime hii mimba. Lazima nijue hii mimba ni ya nani. Na pale mimi sasa nikaa bibi ya mtu kwa hii boma. Hmm? Utaniambia?
Oya sisteli, kicha wangu hapo umechoma manze. Nimesikia ukiambia madhe hadi shetani alifanya ukapata mimba. Yaani watu mlikuwa mnafanya vitu mkijua mtaambia ni shetani alifanya. Hebu mwache shetani akae bana. Acheni mtu akae atulize kwake kwa moto huko ni hell manze jo. Yaani mnafanya mpaka shetani mnasema ni yeye amefanya. Ah, so ni shit manze. Mama mtalipa ya OC. Ama akwende kwa bwana yake. Hiyo ni ya msela jo. Aende.
Venye ulienda huko sijui utapata mimba wewe. Shetani hahusiki kwa hili wewe. Shetani hahusiki. Sasa nakwambia hivi. Nataka uchukue kila kitu chako uende kwa bwana yako. Mimi sasa nikakaa na bibi ya mtu hapa, serikali inaweza nikanifunga. Sasa nikalia bibi ya mtu aje wewe. Hati shetani alikupitia. Mom, akili niteleza tu mom, please.